Yeye anakwambia, bwana, mimi nimepata maelekezo kutoka juu kwamba nikate hii kitu. Ni nini? Ni maelekezo. Mimi nimepata nini? Maelekezo kutoka juu.
Mwelekeo kutoka juu.
Juu kwa nani? Sasa wewe utajiongeza mwenyewe.
Ndio, ndio.
Yeye kapata maelekezo kutoka juu aikate hii. Na anakwambia yeye ni mtu mwadilifu sana, ni mtu wa kufuata nini?
Ndio.
Maelekezo.
Maelekezo.
Umenielewa? Sasa anaposema mfuata, sasa tukamwambia na aliambiwa akate ile kwa kutumia kisu butu. Na anakwambia wakati anajikata wala alikuwa hasikii nini? Hasikii maumivu. Hayo ni maelezo. Sasa mgonjwa mwenyewe anafanyaje hapo?
Anaeleza.
Mgonjwa anakuwa anajieleza. Sasa hiyo ilikuwa ni katika kuangalia kwamba kweli huyu hiki kitu amefanya mwenyewe na amekiri kwamba amefanya mwenyewe na amefanya kwa kufuata nini? Maagizo. Na anakwambia kuna kipindi fulani kuna maagizo mengine alipewa kufanya kitu cha hatari hatari tu. Sasa hicho nacho pia kipo kwenye ratiba zake za utekelezaji. Kwa hiyo amelitekeleza hili, lakini anakwambia alikosea kwa sababu kuna maelekezo mengine ya nyuma alipewa, kuna kitu afanye, nimekisahau kidogo, lakini pia ni kitu cha hatari kwake. Na anaamini hivyo. Kwa kifupi sasa tukirudi kwenye yule mgonjwa, yule mgonjwa bwana anaendelea vizuri kwenye yale majeraha, ingawa sasa uume haupo, ila kuishi kama hiyo haitomwathiri kwenye maisha yake, kwenye maisha ya kawaida, maisha yake haya maisha ya kuishi ataishi.
Vizuri.
Sema maisha sasa yale ya kushiriki maisha yale ya kindoa kidogo kwake yeye yatakuwa na changamoto. Lakini pia ukijaribu kufuatilia sana utakuja kugundua kwamba kuna ugonjwa kabisa wa akili. Yaani kuna aina ya ugonjwa wa akili. Ipo aina ya ugonjwa wa akili ambako mtu anajidhuru maumbile yake ya nini?
Ya mwili.
Ya mwili. Kwa mfano wakati hili tukio linatokea hapa juzi, nilikuwa na daktari mwenzangu naye wa upasuaji ambaye yuko Singida, limetokea tukio linafanana na hili.
Nawashauri vijana wenzangu kukaa chini, kutengeneza mahusiano mazuri na watu wazima waliowazidi umri ambao wamekutana na changamoto nyingi za kwenye maisha. Wakae wawe ni marafiki zao, waongee nao, waombe ushauri, waelezee hali halisi ambazo wanapitia kutokana na matatizo yao ambayo wanayoyapitia kwenye maisha yao, changamoto zao wanazozipitia. Hivi vyote vinavyotokea ni kwa sababu watu wanakosa uwezo wa kuhimili, wa kustahimili matatizo wanayokumbana nayo kwenye maisha kwa sasa.
Afya ya akili inatokana na mawazo mengi na fikra nyingi, ndio maana inapelekea kufanya jambo la aina yoyote ambalo linakujia ndani ya nafsi yako. Lakini kama ninavyozungumza, kama yule mtoto aidha ndugu yako, aidha unapomweka karibu, ukampa maneno ambayo ya kimaisha, ukamwelekeza jinsi ya kimaisha, hizo vitu vingine vyote ambavyo nini havijitokezi.
Na washauri vijana ambao wanasema wamevurugwa, unapoona una msongo wa mawazo wa kusema kitu hiki mimi hali yangu jinsi niliyokuwa nayo ninakipataje, cha msingi pale ni kujituma.